We mwalimu wa Tenje Institute, Ulisema ati siwezi fika mbali, ati hauwezi support. Hapa ni wapi? Niko Kipawa kuonyeshana power yangu. Kipawa na nakwambia ni mbaya hiyo. Hey, na hiyo shule yako hiyo Tenje Institute tunakuja kuyason.
Usikia kwa hapa nje amekaa.
Mwalimu, siwache kwanza ni perform kiasi.
Amekaa,
Kiasi.
Hata kama, hata.
Kama kuna form hilo. Hey!
Namwambia kitu.
Like ukiwahi ona msee amehate, kuna something yenye imelead a hate. Unaingia page yake, unapata kuna followers 24.
Mimi niliogopa forex siku yenye kuna boys wangu anapostingi magraph kwa status. Manze sasa wana analyze market. Nasikia this is a bullish bearish format. Ametu explainia hapo kwa status. Manze kidogo amengoja ni view status just now nikaona text. Bro, unaweza nichangia kidhati hapo hivyo. Nashanga hizi graph hazina doni.
Bana.
Budangu alikuwa anilipia fee na kuni. Unadhani jo?
Walai.
Si hata mi nimelipiwa na mahindi.
What?
Mnapea principal mahindi.
Na hivyo ndo school fees iko sorted.
Huyu jamaa ndo ametulisha ugali ya chuo. Juu budake alikuwa anachujwa, uko na fees ya 10K.
What?
Ametugongea kigunia kia 90 kg hapo.
Ta kia mahindi.
Kia mahindi.
What?
Ai, inasiagwa. Shule mzima hiyo term tuko set. Mi huangalia kucha za mguu.
Eh!
Hakuna venye kucha yako, vidole zako za mguu zitakaa tangawizi hivi. Ai.
Akwambia hapo utazunguka.
Umezita tangawizi bro.
Unajua ujaipata nao madem kucha zinakaa hivi karibu akivaa slippers imeuma slippers si design. Hii kidole kubwa iko.
Hamtararudia bro ya mimi ni bed sheet.
Manze, unaona bedsheet manze jo. Alafu zutoka na pale tu side ya chini. Mbona akijigeuza hivi ashara rua hivi. Kucha ni ngumu hadi nilikata unaona nilikata vile unakatanga hivi. Kale ka screw kanaruka juu.
Hi guys, Joy Gashoka here again with the hey, manze mkaona wase tumewaletea leo mtachizi, mtatokwa na wazimu. I will not introduce them, nataka wajiintroduce wao wenyewe watuambie wao ni kina nani and what they do.
Tuanze na nani?
Yeah, anza tuanze na Mnode.
Oh. Mnode hapa hivi. Ama niseme majina ID ama hivyo.
Majina ID pia iko sawa.
Ni refu. Dennis, naitwa Dennis ama Mnode au Nisa ama Budakai. Mi ni baba ya mtu by the way, msinione nakaa siko serious.
Oh, mi naitwa Mariga. Jina ID maybe kwanza ukuwe bibi. Hiyo watu expose.
Ama tume M-Pesa.
Ama unishikishe kwa makarau ndio niandike kwa statement.
Huyo ni OB.
OB.
Umesema so tukivurugana hapa saa hii mbaya najua jina yako zote za
Sasa hapo ndio
Utajua.
ID.
unajua jina. Ama wedding.
And who are you guys like behind the camera, behind your personalities online? Who are you individually?
I am.
I am who I am.
Sitaki kusema I am who I am. I am. Mimi ni mimi. Venye unanionanga ni hivyo.
Hivyo ndio kuko.
Hivyo ndio kuko.
Pia wewe Mnode.
Ai.
Umesema tukienda mtaa tunakupata hivi venye uko tu sahi.
Si hivyo.
Ni hivyo. Ni hivyo.
Ati mnaishi wapi tena?
Ai.
Mtaa.
Area.
Area yard.
Na hii like content creation, has it always been your childhood dream, like kitu umeona ukifanya in the long run, ama ni something that you guys may stumble upon as you grew?
So tuanze na nani?
Tuanze na Mnode, nimeona uko na point.
Oh, okay, mi kampo nimefanya mass comm, mass media. But nikaona manze kusoma news jo itakuwa noma.
Noma.
Okay, karibu mtazamaji kwa tari uongo. So nikaona manze the only option ni hiyo sasa content.
Ngo mbaya.
So after sasa tuliingia campus sasa tukaanza sasa kupiga sasa content.
And you, Mariga?
Mimi nikiwa Sunday school.
Yes.
Nikiwa Sunday school
Fana ianze na inakaa funny anyways, tuambie tu.
nilipewa role, nilikuwa na act drama nikiwa Sunday school. But sasa mwalimu wa Sunday school sijui aliniangalia hivi, akanipea role ya mchawi. Nilikuwa naitwa Karashika.
Ai.
Mchawi karma.
So unaona kama mchawi kadogo na ni kwa church. Nilikuwa nawika karashika karashika shika.
Alikuwa anaroga nani?
Ilikuwa nika act.
Oh,
So, but kitu mi hujam nayo ni ati alinipea role ya mchawi.
Na mko church, mtu wangu.
Na niko church. Alafu nasikia nika win the best actor, nikashangaa
Eh.
ni mchawi.
mimi ni mchawi nini? So hapo ndio nilifanya ya kwanza.
So
Alafu sasa nikaacha. High school nikajaribu music. Kujaribu music, sasa venye unaingianga hivi, sasa unajua kulikuwa music ulikuwa unaingia, then unasema nini yenye unasema, unachaguliwa ndio unawekwa kwa music. Na hakunanga funky ilikuwa ngori kama ya music.
Bana, music festivals ilikuwa tu na mbwembwe yake kando.
By the way, ai,
Alafu ilikuwa na ka class. So mimi nikajaribu juu sasa hiyo niko form 2, form 1 niliona venye watu wamejibamba, nikasema hey, na hii music
inabidi niingie.
Lazima.
itabidi by the way juu mimi hapa high school niko funky, mimi sijakuja hapa masomo. Masomo inaonaisha na niko form 2 nakata kata.
Ni juu ya madha.
Nikajaribu, nikaenda nikaandika mistari. Nilikuwa nadhani ni mistari. Kumbe ni kurecite ile mapoem. Mimi nimeandika mistari, nimeingia you, you, you.
Ile adjudicators, eh.
Mwalimu aliniambia enda ujaribu long jump.
Hapo ndio ulimalizia.
That was so mean. I hope your child, the inner child healed.
Manzeni
Ai,
I hope ameheal.
bado haiwezi, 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 haiwezi.
Mesema lazima utafute huyo mwalimu sahi.
Aliniambia long jump ama kale kamawe.
shot put. Lakini sio mwalimu nilisikia Aligenya.
Aki man.
Ako.
Yuko?
Ako. So
Wait, mlienda the same high school?
Eh, jo.
Hey.
Eh.
So this has been a collaboration waiting to happen for the longest time.
Ai.
How long have you guys worked together?
Ni 22 years.
What?
Manze tume nai.
Wow.
Tumepush.
Mkoko tumekuwa kwa mkoko bado.
Tumeuza maji.
Na maji.
So ni challenge gani kubwa mmeface mkiwa pamoja, like as content creators?
Kukimbizwa. Unajua venye mnaenda kushoot area ingine, watu hawataki kamera hiyo area.
Yeah.
Manze jo.
Sasa una imagine uko kwa kicostume unatolewa mbio.
Hata kuna hawa wazee kuja unasikia mmeroll, unasikia action, unasikia mnaroll anakuuliza nani amesema hizi vitu zipigiwe hapa?
Kwani hamjui hizi area hazipigiwangi hizi vitu?
You are making noise.
Wazee wa kijiji.
Kuna watoto hapa wanalala, we unaleta ati unamwambia ni ka video kada staki.
Alafu unajua mse anaendelea kurekod, unasikia kwanza wewe una record nini?
Si manze jo.
So your equipment has ever gotten damaged, like kwa site?
Ai, mbaya mbaya.
Not once, not twice.
Si huyu valia ka reflector.
Eh.
Sasa amepelekwa mbio hivi.
Ai.
Mbio. So akaanguka. Kuanguka yule msee akashout, msee wa duthi ameanguka.
Ai. Ilibidi nijipin pale stage.
Na ni alikuwa na kamera.
Unajua sasa na jo na fitting kwa wasi wa senke, nilienda tu kutulia hapo jo. Anafika hapo ananiuliza senke yako ni gani? Nikamwambia jo inaikuwa pressure pale juu. Niambia nyi watu wa nduthi nyinyi mchague kazi moja, either kamera ama mtu bebe.
Ama kubeba watu.
Nikasema tu ni sawa tu.
So hii kitu like mi nimekuwa nikiitaka. Like huyu ni ali ni introduce. Yeah.
Ah, that's nice. And who is your role model, like for each of you ama for both of you while you're doing these skits? Ni nani mnakanga hivi chini mnasema, acha tuende tuone ni nani anafanya, huyu msee amefanya content gani, maybe itatu inspire.
Mean, okay, siwezi waita role model, naweza waita tu inspiration hivi. Like kina Njugush, kina Abel, like unaona kitu wanadu, but si ati ni role model. But unakuwa inspired, unaona kumbe hii kitu ukaipiga serious inafika hii place.
Yeah. What about you, Mariga?
Mi ni Mbote. Nakufai.
Why? Oh my God.
Ni tembo.
Mbona mnacheka?
Ni tembo.
Si ni Mbote.
Ai.
Like Mbote.
Hadi ushampea nickname.
Ah, Mbote Njogu. Unajua Mbote Njogu?
Yes, I know him.
Ai, anaitwa tembo.
Yeah. Tembo.
Tembo Mbote.
Njogu Tembo.
So like mi naonanga huyu msee like ni yeye anaipiga, hakuna sidhani huyu msee huandika.
He's that good.
Kweli, by the way, yeah.
Like huyu msee like ni ile tu kamera shika yule bibi yake tushuti. Anaipiganga design like mi namfollow sana by the way, Mbote.
Hey, that's nice. Na tunajua as content creators in the public space, up in the public domain, kuna ma haters tu, kuna watu tu huamka na wewe. How do you deal with such comments?
Mbaya mbaya mbaya.
Like kuna times you ku weigh down sana and when they
Azi.
Ai.
do, tuseme ukweli man, ndo tusaidie pia content creator mwenye ako hapo nje. Like what do you do?
So mimi kama mimi, msee amecomment vibaya, ujue kuna kitu inamsumbua na huwezi anza kubishana na yeye juu utampea depression.
Yeah.
Like ukiwahi ona msee amehate, kuna something yenye imelead a hate.
Kamwambia kikitu.
Like maybe amekaa tu chini kwa nyumba, amelala kwa mattress chini, anakuona umefanya kitu na maybe amerelate, anaona huyu sasa anaongelelea maisha yangu.
Yeah. Anaamua kutoa stress na wewe.
Mariga hata unanga content.
Ni ukweli by the way.
Unaingia page yake unapata kuna followers 24. Unaona hata unamwambia thank you, we value your response.
Unasema una reply corporate.
Ai, kuna hao wengine manze ana ku DM anakuambia, ni aje mi pia mi kuwa msanii. Unaenda unaangalia profile unapata ni 32 followers. Hiyo 32 followers ni picha, amepost picha, hakuna video na anajiita creator.
Okay, shit.
Unamwambia, manze si shoot shoot kidogo tuone itakuwa aje. Anakaa anakaa, unakuja unapata amepiga kicomment hapo. Ah, Mnode aliisha. Kumbe ni kale kameso.
Sasa kuna 32 followers.
Manze jo.
Ah.
Like hey, usiwahi chukua hate ikiwa negative. Always unaichukua ikiwa positive.
Alafu mi naonanga huyu msee ana hate, kuna vitu venye tu amesema, kuna kitu tu inamsumbua, maybe amelala njaa.
Yeah.
Alafu amekuja akaingia TikTok ama IG akaona umepiga skit na pilau. Wewe pia si utasikia vibaya.
Hata kwa hasira, hadi mimi nitajam,
Alafu sasa ile pilau umeact nayo ukiangusha.
Ah ah.
Ukimwaga. Anapiga hesabu manze.
Hiyo hadi mimi nitakula moto.
Utakula na utacomment vibaya.
So unaelewa tu. Juu ukianza kubishana na yeye utasikia alijinyonga.
We ni alafu ni wewe utakuwa mjinga.
Yeah, very true. Na kwa hii journey yenyu juu si like mshaikuwa na stalkers?
Hey, mapainting manze mtulie. Na waona daily.
Manze jo. Wanatoa mtu mbio. Ai.
Alafu hizo video mnanitumia manze, wife anaona. Oh, si wife.
Ah.
Ah, manze karibu.
Ai.
Ah, ah, ah.
Nimesema wifi, nasema nikiwa na wifi naziona.
Tuingie hapo ama tu.
Naziona. Ni kuconnect tu.
Na alafu naziona but acha kutuma V1s manze. So acha nikae nayo wiki.
Ukarevive. Ai, by the way pressure iko juu.
It is.
But stalkers wako.
Wako wengi sana.
But sasa unajua unaweza ni kuna venye inaweza nini crazy ufike hadi kunistalk hadi area.
Yes. Yeah, that's creepy now.
Jo.
That's utaina ni creepy.
Amenipata pale na kinyasa yangu manze, ndio nimetoka bafu jo.
Alafu bado tunakula chapo beans area na ushaanza kunistalk. Manze si utafanya nikule nyama.
Ushaanza kurekodi. Na mimi sikuwa na hesabu ya nyama.
Na hesabu ya nyama.
Unajua unaharibu hesabu.
Oh God. So, what is the moment that you felt like I really made it in this journey for both of you, for either one of you?
Making like venye
Like nimefika sasa, like sahi ni
mi like mi ile time nishaiona nimefika ni time sasa unajua mi nilikuwa na expect ni watu wa young wanani watch.
Yeah.
Venye nilisalimiwa sasa na mzae unaona ako 80s 70s huko. Naonanga kazi yako. Unashanga mzae.
Manze ameona aje.
Si watch motivational man kitu ingine nini una watch?
Si uongo by the way.
Anashtua Kailo.
So alafu unapatana na madhe, unapatana na mam mkubwa like maybe 60, unakwambia naonanga kazi yako, kijana wangu anakupenda sana.
Oh.
So like unaona by the way hiyo ni kumake it hiyo.
Kweli,
It is very heartwarming.
Juu huko una expect.
Yeah.
What about you, Mnode?
Mi naweza sema like mtaani kuna kuanga na watu wadogo unapatanga tu boys tunacheza nini.
Yeah.
So unaweza kuwa shughuli zako, maybe washai kuona ukishoot. Nasikia mtu wa kamera, tupige moja. So naona like huyu mtu yeye atagrow akijua huyu msee yu shoot, na pia anaweza kuwa interested in the future juu ameona kama huyu msee hupiga na naona ako fit, pia mi naweza piga. So naonanga hiyo kuna impact in as much as unaweza angalia numbers nini, kuna impact juu ule mtu yeye yuko kwa mneti, anajua on ground.
Yeah.
So hiyo ndio nishaipatana nao nikasema ye kumbe.
Oh, that's nice. Now, if you guys are not content creators, mngekuwa mnafanya nini sahi in the real world? Ama mjai kaa chini mkachora?
Mi nilireform. Mi nilireform.
From? What did you reform from?
Mzee. Hii mambo ni mob.
Ehe. Ehe.
Ungenipata 2018 ingekuwa ngumu.
Nakumbuka hiyo siku vizuri, vizuri sana.
Ulikuwa unadu? Ulikuwa unadu?
Ilikuwa mbaya. Mbaya.
Tuambie tu kweli.
Mbaya hiyo nilihang boots.
Ali hang boots.
Oh, for real? Hey.
Jo.
Hey, we are proud of you, bana.
Ai. Ai.
Nice one.
Niliacha kucheza futa nika hang boots. Kwani mlikuwa mnadhani boots gani?
Man, acha hizo.
Oh, sawa, by the way ni kweli. Hiyo 2018 matenje.
Ilibidi.
Msema wewe na Lenny same WhatsApp group.
Ai, sasa yangu sikuwa na shoot.
Hakuwa anaonyesha kamera.
Yangu ilikuwa ya real.
Magizgiz.
Jo. But unakuja unaona at the end of the day hazisaidii. Juu hata hiyo do hiyo tenje utauza dhao 7, dhao 5. Hiyo dhao 5 utakula siku mbili na hata itakusaidia. Unapata ndo umewaste tu, hakuna kitu ya maana umefanya.
True.
So unaona haina haja.
Na umeenda kumehangaisha msee pia. Yeah.
Manze, mse anasema walai Mungu huyo jamaa amenifanyia hivi. Atajua wewe umeenda manze, wewe umeenda umebebwa na senke vizuri, mnaanguka unashangaa rada.
Thunder, thunder.
Kumbe ni ule msee.
Maswara tu zinakufuata.
Nikasema acha ni hang boots.
That's good. We are proud of you. Nice. Congratulations. See, it's not an easy decision.
Aya, kweli
Yeah.
Yeah, so nice one.
kweli.
Na wewe, Mariga?
Mimi ningekuwa preacher, nilikuwa na calling.
Ya ukweli ama hizi ni jambo unatupatia?
Zee.
For real.
Mimi hata kitu ilikataa ni sauti.
Mbona uwezi gwara?
Ukipreach lazima ukuwe na ile sauti.
Eh.
In the name of Jesus.
Kupumua.
Kupumua, unaona? So ilikataa.
Sasa si lazima upreach hivyo.
Alafu competition ilikuwa juu, yes.
Competition ni tough sahi buda.
Juu market yangu ilikuwa stage.
Kila mtu anafungua kanisa.
Kuna siku huyu msee amepreach kwa soko manze, tuko tu hapo, unajua mi sasa ni mtu wa kutranslate. Niko napiga hizo malap.
Tulikuwa hadi na maspika.
Niko na speaker yangu nimebeba kwa mgongo hapo. Sasa tunategemea hizo masadaka za watu wa soko. Akapatana na mchungaji mwingine, mzee ako na koti refu inafika karibu huku na si trench.
Na anajua verse, anatoa verse. Unajua mi verse nasoma, yeye anazitoa.
Sasa huyu mzee amepata huyu jamaa akipeana scripture.
For real.
Nikasikia toa hiyo maneno yako ya ujinga hapa. Nashangaa. Manze tulitolewa hivyo kwa dojo.
Alafu unajua ile yenye ni soko.
Oh God.
Hatujatolewa sadaka morning.
Manze.
Nishaanza kusonga songa. Nishakanyanga nyanya.
Manze uko na dent.
Nishakanyanga
Akaangukia bado
Oh God.
nyanya.
over.
Aha.
Nika kuharibu over.
Aliangukia over jo. Na zilikuwa kwa crate zote zimeiva.
Na ni morning, na ni morning.
Ai.
Aki sifai kucheka bwana.
Wajua sasa hizo ni over so na kila over ni mbao.
Na unaona nimekalia na Bible na speaker. Naona ni
Si unaweza sema umezianoint sasa zitauza hadi kuliko venye zinafaa kuuza.
Sasa shida hata ni kuingia area jo. Juu sasa alikuwa amepiga white. Unaona over ni green. Ai.
Najaribu kuwapea neno, hawaoni neno, wanaona nguo.
Wanaona avocado jo.
It was a funny, funny preaching. Nika give up hivyo.
Oh my God.
Huo pasi hata by the way karibu tumfinyie. Tukaona si ai.
Aliwaharibia biz.
Wewe hata nikuulize, unaweza amini Pastor Mariga? Unajua unaweza amini Pastor Ezekiel, Pastor Zakaria,
Hizi maji Daniel.
Pastor Daniel, Pastor Mariga.
Ah, hizo zinaeleweka.
Unataka kutuambia toa mbegu, toa mbegu ndugu.
Pastor Panda mbegu.
Yes.
Alikuwa anaenda kwa madha wa soko. Anapimia kamoja kenye kameboeka kamadha kamoja, anaenda hapo unasikia, "Mama anajua leo hujauza kitu. Lakini panda mbegu watakuja kukuja." Kumbe ni sisi manze, anamwombea akishapanda mbegu. Si tulikuwa na mamuri, tuko mtu kama tano hivi.
Wanakuja wananunua.
Wanakuja mmoja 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 mmoja.
Ah.
Ai, si
Wananunua.
Aki you guys.
anadhani Ai,
Mlikuwa mna stage hizi vitu.
ni hustle.
Ha.
Kila mahali kuna ukatel.
Now, what's the funniest thing that has ever happened on set mkishoot?
On set.
Eh, like mkishoot two skits.
Like the funniest.
Eh.
So una record. Su ana nini? Umse anakuja. Aya ni kamera. So yo.
Aya, wakailo.
Aya wakailo. So una record, yes, mmeroll.
Ah.
Alafu ni ile take imetokea vizuri. Unasikia tu msee wa bike akipita. Nakujua.
Inabidi mkati jo.
Shout out from mafans.
Alafu unajua huwezi mwambia ati hey, tunashoot, tunamwambia haya sawa, lakini ukitoka hapo majam. Twende tena.
Ah.
Na sasa nataka tuingie. Kuna wapenzi watazamaji wanatuangalia kwa hiyo side nyingine ya kamera. Wanakaa hivi wanameza tu mate wanasema, "Guy, nikashika tu mmoja huyu, eh? Nikishika tu mmoja."
Ni venye sijanyoa man.
So
Manze hadi mimi
But nimenyoa, but si huku.
hadi wewe nini Mnode?
karitouch. Nikapiga karitouch. Ai. Hadi hizo siku sivangi kofia.
Hey, okay.
Ai.
Wanasema aje wa?
So mko single, dating ama pete mlitoa kidogo isipigwe na reflection ya light?
So for me naishi 1B, siishi single. Yeah.
Okay.
1B.
Okay. Na wewe Mnode?
Ati?
Uko single ama uko married?
Oh, unauliza status.
Ama uko dating?
Oh.
Ah.
Eh.
Sasa ndio nakuelewa.
Unajua eh. Single parent. Single.
Wana compare.
How is it being a single dad, by the way?
Ati single parent.
Nacheka na ni serious. Aya, by the aya, eh.
Are you cooperating?
Boy or girl?
Mtoto ama boy.
Yes. Ulikuwa unaniuliza nini bro?
Ndio ningeshanga ningekuuliza mi si wa
Nikuulize hiyo, unataka kuniuliza hiyo swali ya why are you
manze, simturie, simturie.
Si mtufunze.
Eh.
We. Hey, you guys are such a vibe by the way.
Okay.
Acha tu niwaambie.
Ai.
Si mtufunze.
Ai. Siku hizi kwanza hustle ni mingi.
Umesema nyinyi si watu wa forex.
Eh.
Forex. Na
Mimi niliogopa forex siku yenye kuna boys wangu anapostingi magraph kwa status. Manze sasa wana analyze market. Nasikia this is a bullish bearish format. Ametu explainia hapo kwa status. Manze kidogo amengoja ni view status just now nikaona text. Bro, unaweza nichangia kidhati hapo hivyo. Nashanga hizi graph hazina doni. So kutoka hiyo time mimi niliogopa forex.
Bana.
Mi nishaijaribu. Nime trade. So venye nime create account, ku create tu dem akanicall. Naona umejoin, nikashangaa kitu kwani wanaona umejoin.
Wako rada.
Una plan ku deposit lini? Nikajua walai hii ni scam.
Hivyo wenye wako njaa hivyo ya do wewe.
Walai.
Hii kama ndio wanapeana hizo mamita, mbona ananiuliza nita deposit lini?
Hey.
Na kwani hiyo deposit ni ngapi na wana make mamita?
We, si alikuwa unataka kuanza na ngapi?
I think inaanza na 10.
Unajua hadi dhao utaanza nayo.
Walai.
Ai.
So haidanganywa ati hii kitu unaanza na mtu anakuambia unaanza na 10.
Hataki kukufunza.
Si mtufunze.
Oh God.
But unaweza anza na I think as low as thou. Juu mi nilikuwa nimeweka I think 5K. Siku ya kwanza nika market inaenda vizuri.
Zikasosi.
Market na dishi. Nikaambia yule boys, unajua sana nilikuwa na msee ananifunza.
Yeah.
Nikamwambia na kanaenda vizuri, akaniambia Kwanza toa hizi zenye tumekula, unitumie nusu, ukae na nusu.
Ai.
Eh.
Nikamtumia. So si tumeacha ile yenye tulikuwa ni 5 bado.
Yeah.
Hey, siku ingine sijui ama market ni kama kulinyesha.
Eh.
Hata ilikuwa nyingi.
Eh.
Tuliteleza.
Oh God. Hivyo ndo inakuanga. The house always wins.
Kutoka hiyo time sijai tena. But mi siwezi ambia msee ati asifanye.
Yeah.
Eh, kweli inaweza work for you, alafu unajua sasa ina depend.
Mhm.
Mi kwanza hesabu pale high school ilikuwa mbaya, haina haja nidanganye.
Alafu unapata msee anakuambia forex haitaki ati ukuwe na haraka.
Aha.
Ati inafaa sijui usome sijui miaka sijui 2.
Ai, hakuna.
Eh.
So mi niko like miaka 2.
Kurudi tena shule ngumu.
Mi hata primary ningeambiwa tu nisome mwaka moja usikii ingekuwa sawa. Juu mi sioni kitu nilifunzwa Raima for 8 years.
Sure.
Ni nini?
8 years.
Trapezium.
Mi kitu yenye nilitoa Raima hizo miaka 8,
Isipokuwa productive system.
eh, ni hiyo na alafu pale unakumbuka ile swali ya social studies ulikuwa unapima barabara na kauzi, alafu unapeleka pale kwa scale 4 meters.
Tulikuwanga tunajiona mafoma na hapo, by the way.
Ai, contractor, engineer.
Ile kitu hata ilifanya nisifurahie na nini walifanya kama ka kwetu.
Architects.
Ka social studies pale kama ka kwetu.
Mhm. Mhm.
Nikaangalia hivi kwetu nikashangaa hii map si ya kwetu.
Hii area inakaa familia eh.
Ni area hizi yetu. Alafu ananiuliza maswali as how many schools are here on this map? Mi najua ameandika pale map ni ya kwetu.
Eh. Ehe.
Nikahesabu shule zenye ziko in real life.
Kumbe iko kwa map juu.
Kumbe map haina hiyo shule.
Ulichukulia hiyo kitu literally.
Juu sasa walikuwa wameandika map ni ya kwetu.
Mhm.
Wakiuliza hospital naandika hakuna. Juu obvious kwetu hakukuwa na hospital.
Hakukuwa na
Ah,
Na
OC.
politician wenyu alilala.
wameandika kwa map hospital ni 2. Hivyo ndivyo nilianguka social studies mtu wangu nakwambia, na kulikuwa na ABC.
Ah,
Manze ABCD una guess zote alafu kitu inaingia.
okay guy.
Ai.
Na by the way, who are you? Amjanijibu, mko single ama wewe ndo hujanijibu Mariga?
Oh, mimi.
Uko single ama dating?
Tulia.
Ah, bro.
Tulia. Tulia, tulia. But I'm single.
Aha.
Yeah.
Mi hapo
Mm.
But niko single but pia complicated iko.
man, hapo sana sana.
Mm.
Na situationship pia iko.
Nasema kuna prospects mahali.
Assets ziko.
Mm.
But manze, but to focus manze tutafute do mapenzi baadaye. Ai, unajua
Manze, unajua mapenzi ni mi nilijua mapenzi ni mbaya.
Mhm.
Unajua mapenzi pia yuko utoto by the way.
ya mapenzi ni utoto.
Ati mtu hajakupigia, hujampigia ati huku niambia good morning.
Asha jam.
Mi ni bell nini?
Alafu unapata mapenzi ni utoto bado juu hataki kukuona like pia jealousy, unaona ile
Mhm. Mhm. Ni
Manze jo.
jealousy kwanza ni mbaya sana kama wewe ni artist.
mpossessive tu. Mm.
Juu obvious utapiga na dem.
Mhm. Eh, makeki kwanza.
Keki kumliko.
Ma skit keki. Alafu sasa skit yenye unafanya anadhania ni
Kumliko.
Mhm.
yeye unataka.
Ai, sasa wewe unafanyanga
Juu unamgeuza hivi.
Ah.
Cheki cheki cheki. 360.
Ai, hiyo ni ile unaendanga.
Wakicheki ding ding diabs.
Na maybe una date slami.
Hiyo ni ile
Haiko useme hivyo.
hiyo ni ile unaendanga unaenda.
Asi ni ukweli, unajua ni vizuri kujikubali. Kaa una kaa uko na uko nayo, unaona?
But sahi kuna nini, kuna zinaitwa solution.
Mm. Mm, lakini hizo solution bado kidogo.
A bit mbadala.
Eh.
Ni complicated, but that's all we can
Eh.
So ndio nasema as an artist maybe
say.
Mhm.
you date msee anakuelewa.
Mm.
Kweli, hapo sana.
Like msee kama hakuelewi atakuwa anaona like hauko serious na yeye.
Mhm. Yeah, true. True.
Alafu bado anaona humpei time.
Yeah.
Alafu unapatanga wewe kama artist nini sana focus.
Mhm.
Hapo kwanza.
Mm.
Juu umetoka nyumbani umebishana.
Mhm.
Umeenda kushoot.
Nafika set.
Unafika set watu wanaona tu umekaa hivi.
Niko na stress.
Kumbe ni kelele yake iko tu kwa kichwa.
Inaeko tu huku
Ah.
Unasikia ni nani?
nyuma.
Mbona anakukall? Unaona?
Wewe sina
So ukijaribu ku get hii skit straight.
Mhm.
Haya ya.
A bit mbadala.
Utaitana.
Hapo ndio unamuonyeshanga hiyo skit yenye mmefanya na huyo mrembo. Si unajua ni mtu wako, so hatakuwa na wivu. Unamuonyesha, cheki hii video ni kali, unasikia. Hiyo hadi italala.
Itadoze.
Itadoze, hiyo itapata views.
Ouch.
Mimi nishai nikianza, kuna time nilikuwa na serious na music, but si ati ile serious, like naandika. Aliniambia kitu. Aliniambia, hiyo nayo umeiandika kama nini, insha.
You so dust.
Si insha, shairi.
Kai, kai, kai.
Sasa unajua shairi kibwagizo.
Iko na kibwagizo.
Buda. Hey.
Ati ina sound more of shairi.
Ulisimp.
Alafu anafunika hiyo point na but si mbaya. Ni mbaya, ushaniambia ni insha.
Oh God. And speaking of relationships, by the way, do you think a body count matters? Like body count, I'm saying, do you think it matters?
Body count.
Body count kwanza ni
Kwako body count ni nini?
Like mi kwangu, I feel like ni wasee mmedishiana na wao.
Hiyo ni kwako.
Kwenyu ni?
Mi naweza sema.
Unajua kama Hitler pia alikuwa na body count.
Mimi naongelelea kwa relationship buda.
Oh.
KQ, unaweza kuwa na placard hivi we know verify hizi materms nikiziongea juu hawa sasa wanataka kunichenga hapa saa hii. Siwachi.
Kuna mtu aliulizwa
Do you think it matters?
Kwa mi chenye naweza sema it does. Na sijui mbona wase wanasemanga sijui dem anafaa kuwa na less boy and ati it doesn't matter. It matters.
It does.
Juu hii life ni spiritual.
Yeah.
kweli.
Unaweza kuwa umebeba mashetani za watu.
Manze jo.
Aki ifai kuwa funny guys.
Unashanganyaje siku hizi manze nasikia udu.
Unashika pesa, unapata matumizi.
Huo ni maswara tu left, right and center.
Ukishika tu pesa hivi, unagongwa hosi. Unaenda hivi, wanaitanga impulsive buy ama ushabuy.
Yeah.
Kumbe ni ile shetani ya yule nani Kang'ethe ulikuwa
Ni nyota ilienda.
Na unless uombewe. Ai, hiyo inaendana.
ubreak hizo nini.
Hizo ma soul ties. Ai.
But mi naweza sema body count maybe wewe unasema ni hiyo msemedishiana. Unaihesabu ikifika kudishiana ya ngapi?
Kwanza offset, acha niongee nitoke. Offset mlisema Mnode, ulisema body count ikipita chini ya 2 minutes si body count, quick si body count.
Hiyo ni rehearsal. Unajua ndio maana siku ya KCPE na KCSE kulikuwa na hiyo Monday. Ilikuwanga Friday, mnafanya rehearsal, alafu Monday mnaraukia exam.
Singoje. Haikuwa na kuna vitu umepita. Kuosha desk.
Bas. Unaona sasa hiyo huwezi ita exam. Hiyo si exam, ndio mnafanya.
Thank you guys.
Si kuna kuosha desk,
Ai, hiyo si exam. Kusugua na sandpaper pale.
kurudisha books, unaona?
Na prayer day.
Prayers day. Na ilikuwa na bado ile ya nini, ilikuwa na kuna ingine hii ya kukuja na kuni shule ama iko hapo katikati.
Kuni nini?
Kuni ilikuwa nini? Kuni ilikuwa default.
Oh.
Hiyo kuni lazima ulete.
Lazima ulete.
Unajua mi kwanza budangu alikuwa huyu ni wa town.
Huyu ya gate, unajua huyu ni msee wa wewe, huyu ni msee wa West.
Unajua kwanza budangu alikuwa anilipia fee na kuni. Unadhani jo?
Walai.
Si hata mimi nimelipiwa na mahindi.
What?
Mnapea principal mahindi.
Na hivyo ndo school fees iko sorted.
Huyu jamaa ndo ametulisha ugali ya chuo. Juu budake alikuwa anachujwa, uko na fees ya 10K.
What?
Ametugongea kigunia kia 90 kg hapo kia mahindi.
Ta ya mahindi.
What?
Ai, inasiagwa. Shule mzima hiyo term tuko set. So tulikuwa tunamwangalia poa.
Hey. Wewe ndo ulikuwa kakinuka ni wewe.
Ndio asi wewe jo.
Kwa tu mahindi ilikuwa mingi.
That's nice.
So like kuna hiyo rehearsal, kuosha desk. So hebu apply sasa kwa hii side.
Okay, now I can try and get. I can try.
So wewe tukiweza weka hiyo unaona
We hata we ni late boomer.
Bloom.
Bas.
Thank you.
So mimi personally siwezi sema ati niko na body count.
Thank you, Mnode.
I'm a late bloomer. Kama huyu nani anaitwa aje?
Will be.
Will be. I'm a late bloomer.
26, 25.
Nilianza 26.
Sasa niko 26.
Okay.
Plus.
Ndio nimeanza.
Oh.
Ai.
Yeah. I'm still a virgin, guys.
Okay.
Mi sijaenda sana.
Sijui mbona sikuamini lakini ni sawa.
Si jokes.
So umesema ulianza 26, kama ulianza 26 inamaanisha basi ulikuwa usha.
Si ndio sahi ako 26.
Si tumekwambia kuna rehearsal.
Oh, sawa. Niachana na
Hata
Alafu sahi ako 26.
wewe basi.
niko 26, yeah.
Ni ukweli guys, ni ukweli, ni ukweli.
Alafu sahi kuna classes naenda za how to kiss.
Manze, kwanza mi kuna class, ile class ya nini ya ile kudance, ile inaitangwa aje ile salsa.
Sasa
Hiyo class inanilemea. Naona nikai kitu ni ngumu kwangu. Juu hakuna vile utaniambia nisimame hivi na vidole. Ah, uongo. Uongo.
Thank you, yeah.
Ah.
And what's your, like for each of you, what's your ideal dream girl? Like thick, petite, chocolate, caramel, local, international.
Hii mazee
Wajue tu huko mbele, wajipange tu mapema, waandike resume.
Brazilian ladies. You know I like you girls. Like, I'm international. I like ladies from Brazil. Vatiambora.
Ushaingia Brazil.
Buda.
So mi ni mzee, like yes napenda mi kwangu napenda thick petite. Thick petite.
Thick petite ama thick petite?
Thick petite.
Ah.
Yeah, we are talking about the downtown.
Ah, okay, okay.
Yeah, thick petite. Yeah, like
Manageable, kitu manageable but kitu iko na.
let's say you.
Guys, I'm in a very serious relationship.
Hey, that was fire. Hiyo ni mbaya hiyo.
Yo. Yo.
Hakuiona ikikuja hiyo.
Utafanya niulizwe be brother.
Oh.
Oh. Cut, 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 cut.
Hapo utang'oa.
Hapo hapo utakata.
Cameraman hawezi ng'oa hiyo, namjua vizuri. Kai, acha and you Mnode.
Haya. For me, unajua nani? Anaitwangwa je? Ni Bien alisema. Anasemanga the darker the berry.
The sweeter the
Oh.
Oh.
juice.
Alafu pia sindano yu ingiana na balloon. Hawezi, you already know.
You already know.
Hakuna mkate ngumu mbele ya chai.
Haijawahi kuwa. Haijawahi. So many plus 80 kgs, 90, 90, 75 hapo hivyo kutoka 70 to 90 hiyo iko poa.
Kwenda juu.
Unajua mimi nikiwa na 50 yangu tuta balance.
Though pia mimi hata kama ni petite, mi bado huangalia sura. Sijui mbona.
Mbona aha.
I'm choose.
But hiyo choice inakuanga ngumu. Wasichana ni wengi huku nje wapoa.
Na ni warembo. Kai.
Ni warembo but pia ndani tunaangalia.
Madem ni warembo huku nje. Oh yeah, definitely,
Manze, ndani.
Na mimi mbaya, mi huangalia hadi masomo.
definitely.
Ai,
Sitaki kuja
Unamwambia certificate yako iko wapi?
siwezi taka kuja kung'ang'ana na mtoto wangu ati anakuuliza swali, uliza daddy.
Unaanza kumlipia tuition.
ati daddy ndo anajua hizo.
Ati daddy ni anajua kila kitu.
Ah.
So masomo.
Ladies, Mariga anataka brains with beauty with thick petite.
Yeah.
Mi ukuwa nini?
Yes. I like that.
Mi ukuwa lame design, mi huangalia kucha za mguu.
Eh,
Hakuna venye kucha yako, vidole zako za mguu zitakaa tangawizi hivi. Ai.
Nakwambia hapo utazunguka.
umezita tangawizi bro.
Unajua hujaipata nao madem kucha zinakaa hivi karibu akivaa slippers imeuma slippers si design. Hii kidole kubwa iko.
Hamtararulia bro ya mi ni bed sheet.
Manze, unaona bedsheet manze jo, alafu zutoka na pale tu side ya chini. Mbona akijigeuza hivi ashara rua hivi. Kucha ni ngumu hadi nail cutter unaona nail cutter vile unakatanga hivi, kale ka screw kanaruka juu na ikatiki kucha.
Eh,
Bana, na kila time ni pedicure, pedicure, pedicure.
Ai, kila saa masticons hakuna. So mi ukuwa lame, mi huangalia vidole za mguu na kucha.
wow.
Juu enyewe na unaweza confirm this.
Eh,
Hakuna mdem mrembo anakuanga na vidole mbaya za mguu, ama ni uongo?
Ai, hao ndio wako na vidole mbaya.
Buda.
Ah ah, mimi sijaona.
Kuna watu tu wako blessed in all aspects.
Hey.
Lakini kuna venye pia uso face card inakubali lakini kucha inakaa close mtu wangu.
Kucha. Alafu unaweza pata kona kengine hapa kasita.
Anaanza kukwambia ati muende India, India, India cha mumchangie ende India kang'olewe.
Ah.
Kana kuanga hapa hivi, kamefika hapa.
Kila open hawezi vaa.
Alimchangia ende India.
Open haezi vaa. Unajua lazima tuchange aende India kang'olewe. Unajua
Msema huwa akienda operation anaweza rudi bila figo.
ai. Inaendanga inabako.
Kwanza ukimpeleka. Atakuuza huko.
Sasa nataka tuingie kwa Kiss Marry Kill. Niko na candidates watatu.
Kwa?
Kiss Marry Kill.
Kiss, marry, kill.
Candidates kill. Nakupatia majina tatu, utasema huyu I will kiss, huyu I will marry, huyu I will kill.
Okay. Tuanze na Deni.
Sawa, Deno.
Majina tatu. Sawa.
Uko ready? Uko sure?
Kiss, marry, kill.
Yes.
Sawa.
Mjaka Mfine, Nasieku, Alicia Kanini.
Alishaka nini? Mwendo?
Ni yule ule.
Niko umeumaliza.
Eh? Mairi.
Ati Alicia Kanini, Mjaka na Nasieku.
Nasieku.
Nasieku, so who will you kill, marry, kiss?
Kiss. Alisha tushamalizana, mwendo alimaliza.
Huyo tuna anagenya.
Polite. Aya, tumebaki na Nasieku na Mjaka. Hadi Jess maikuwa ngumu hivyo. Okay. Mi nda kiss Mjaka, Nasieku nta.
Mbona hutaki kuoa Mjaka?
Manze jo. Unajua pia kuna kitu inaitangwa peace of mind. Kuna nduru zingine unaweza pigiwa pale mtaa, unaona hapa manze jo itakuwa noma. Hadi unaweza finyiwa. Unajua kuja zikiwa zimeshika, ukuangi hadi stable, unaweza sikia kidevu. Staki. So nitulie tu na Nasieku tu dancingi nini nini. Hivyo hivyo.
Mangosti.
Mangosti yanionyesha halo halo nimekuja na tanga.
Wewe toka sasa.
Ai.
Sawa, Mariga, I want to change it kidogo tu.
Okay.
Juu unaona kuna choice moja hapo nimepeana ni rahisi sana.
Oh.
So, kiss marry kill. Tuko na Nasieku, tuko na Mjaka Mfine na tuko na Priki.
Pardon.
Nasieku, Mjaka Mfine na Priki.
Hey Mjaka.
Mokaya atakupiga kidevu wewe.
Apologies. Apologies.
Apologies. Hey Nasieku. Hey Priki. Maneno ninayoenda kuyasema usipeleke kwa roho.
Usiweke hiyo maana.
Haya si maoni yangu. Ni maoni ya mtazamaji.
Nimeambiwa niseme hivyo.
It's written. So hawezi ongeza kitu ingine like divorce.
Hapana. Hakuna. Hakuna.
Umari alafu divorce. Uko umesongesha songesha.
Hakuna.
So mimi na kill nani? Hapo ni ngumu. Mbona ngumu hivyo? Nasieku. Nasieku ni mrefu kuniliko. I guess.
But wewe ni mrefu though.
Z.
Height ni the same.
Z.
No, I think she's a bit shorter than you.
Z.
Shorter.
Z.
Priki.
Amalize mwendo.
Mwendo.
Mwendo nimeumaliza.
I don't like this. Nasieku tuna kiss. Manze nimependa hiyo height yako, so tunatoshana hivyo na guess. Hey Mjaka, will you be my wife? Will you marry me?
Chunga vita.
Mokaya kidogo hapo atakuwa.
I like we can handle that.
Huo ni G. Huo ni G.
We.
Mina marry muka nani?
Boy, ati.
Hey! Mitch. Mjaka mfine. Tuna marry.
Eh.
Niongelelee yenye ulikuwa umetaka kusema ama niachane nayo?
Ah, hiyo usimturie.
Sawa, acha tupite nayo.
Hiyo utakata.
Sawa.
So yeah, mi na I kill Priki. Na Sieku tuna kiss. Mjaka mfine, we marry. Eh.
Ah, sawa.
Na napenda vibe yake.
Ah.
Eh, ni best yake.
Pia mi mjaka si ati nilikuwa na noma.
Acha kujitetea.
Uko umesema hutaki kidevu.
Like naona tukiweza kuwa ati place pamoja na yeye hivi, tunaweza leta vitu zingine noma noma kwa nyumba. Alafu sasa kamtoto pia kakuwe kanoma.
Ni hivyo.
Kwisha.
Mjaka, hii swali unaonaje? Unajua eh? Huyu anaweza kuwa ni swali tu.
Ni vizuri kujiongea.
Upate mimi niko serious.
Lakini
Yeah.
Aya, sana nataka tucheze truth or dare. Are you guys ready?
Hatuwezi cheza nini dual drink.
Hapana, hapana. Ni truth or dare, you guys.
Okay.
Sasa, actually sitaki truth or dare, juu mtachagua tu truth.
Okay.
Okay.
Tucheze dare or dare. Are you guys ready?
So pia sisi tutakupea dare.
Eh?
It's a win-win.
Win-win.
Okay, sawa, but be as polite as I'm being polite right now, I beg.
Okay, let's see if you are.
It will depend.
Sawa. Sawa.
Be polite too.
I dare you to call the, unajua umetoka kupigia Mnode sahi. Nataka ucall the first person on your contact list, si call log, contact list. Mwambie I'm thinking about you and I love you. Yako inakam.
Oh, ni mimi umeambia ama ni huyu?
Eh, ni wewe nimeambia.
Simu iko flight mode.
Ah, toa.
Kwa wa kwanza.
Eh.
Alafu upate ni Abu.
I'm thinking about you and I love you. No, mweke loudspeaker tusikie.
Yeah. Manze huyu mwenye ako juu ni wa escort.
Na mlishamalizana.
We, mbona ulimsave? Mbona ulimsave? Call your number, Buddha. Piga loudspeaker.
Alianua, alianua.
Leo ni ile siku.
Alianua. Kai kai kai.
Oh, noma.
Kama hiyo ndio sasa mi
Yako inakam, yako inakam, yako inakam.
Ai, siwezi call huyu. Usinipe ingine.
Hapana.
Na kama ni boy.
Si ni sawa.
Lakini sasa unaona hapo kwa thinking about you jo.
Ah. Hapo thinking about you.
Unajua yeye atajua ni dare. Yeye ataambia usikii Mariga manze jo kuna.
Pata ni baby steps.
Ebu hata baby steps sasa. Mtungie. Mtungie.
Lakini baby steps hayuko kwa si wa kwanza.
Ni sinaanza B ama
Ah, contact list inafaa kwanza A ama hash hizo manamba.
Sawa, sijui kama atapik. Ni msee hatujaongea for long. Sina credit. Sina credit.
Nikubai.
Acha ni buy. Hey, hapa ni noma hiyo.
Mmeanza on a high note.
Hey, ni mbaya hiyo.
Tutoe tu hii kitu kwa system. Unajua puna rehearse ukienda kuambia mjaka I'm fine.
Ni mbaya hiyo.
I'm thinking about you and I love you. I want you to be my wife.
Ni mbaya hii. Ni mbaya, ni mbaya. Nakwambia mtu wangu ni mbaya hii, nakwambia zi.
Make sure uko na credit. Pia Mnode.
Amebai.
Ah, pia wewe. Tumalizane tu na hii shughuli mapema mapema.
Alafu upate ni wewe.
Hapana, yangu naanza, jina yangu naanza na J.
Ai, sasa unaniweka wapi? So nimwambie aje?
I'm thinking about you and I love you. Hiyo tu.
Yeah.
Alafu ukate, baadaye unaweza mpigia umwambie ilikuwa prank call.
Sawa.
Yangu najua saa uzuri hiyo si yangu. Yangu jina kwanza ni auntie. Auntie nikianza kumwambia I'm thinking about you atasema niko mabangi.
And I love you.
Na nilikwambia wacha kuvuta hizo vitu unavutanga.
Ataniambia nilikwambia.
Dennis, nitaambia babako.
Niweke nini loudspeaker.
Ehe, please.
Siwezi call.
Atachukua.
Acha nikaze ndo ashike.
Hey love,
Hey my love,
ukoje?
niko poa.
Nimekumiss siku nyingi.
Manze, I'm thinking about you
Oh, walai.
and I love you.
Karibu niingie box, karibu.
Si ni kweli?
Nitajuaje ni ukweli?
Ya, huyu ni kwa nani ama jina? Jina ID tunatupa kwa dustbin. How do you feel? Adrenaline imepanda.
Nitajuaje ni ukweli?
Karibu niamini.
Wewe utoe dem talking stage. Ni kama umemweka talking stage by the way.
Si unasikia amesema long time. So hatujaongeanga for long.
Venye pia na respond ni kama kulikuwa na venye kulikuwa na ma feelings mahali lakini ukamkula block. Siku hivyo.
Angeshika. Angeshika kama eh.
Angeshi. Tuingie kwa denu, eh.
Sasa nataka unaona kwa contact list yako kwa the letter B, the first person with a B. Na Mariga ataangalia. Nataka umpigie umwambie hi, I've been thinking about you for a while. Can I take you out on a date?
Ooh, yako ni dead. Kaisada, acha niweke flight mode asiko.
Ai, usikii sasa ngori ni ati kwa B ni Bobby.
Ni mchumba. Ni baby steps.
Manze jo nipe leta ingine. Baby steps. Usikii baby steps ata.
Call baby steps.
Mpigie, hakuna hata mimi mkinipatia yangu sitakataa.
Ni baby steps.
Ai, hatuwezi enda out.
Sasa si ni prank call, si ni prank call.
Ni baby call.
Mpigie. Mpigie ataelewa, pia ni content creator. Mpigie, mpigie.
Ai, lakini sasa ngori ni hapo kwa out.
Nasikia umeanza kudoze. Boom call.
Like loudspeaker.
Walai. Usikii ni ebu ngoja. Ngoja ngoja ngoja. Eh, nipigie dabu.
Unapigia baby steps ama umechange?
Ah, ah, si baby, nimeona kuna leta ingine sikuwa nimeona hapa. Anaitwa sina credit. Eh, haina.
Haina ana credit.
Sina credit. Sina credit. Naweza mpigia lakini na baby steps.
Ngesikia umedoze.
Ai, baby steps angedhani niko serious jo.
Aya.
Eh?
Nisaidie simu yako basi.
Yangu utafanya tu zero.
Sawa. Ati nimwambie?
I'm thinking about you and can I take you out on a date?
The zero disease.
Nimwambie ni wewe ndio asione profile picture yangu alafu
Sawa. Sawa.
Ujipate umepelekwa out.
Sim.
One.
Si mtu.
Oh, ni Bluetooth. Oh,
Watu wa forex, oh, toa tu.
Up to 25 shillings of Okoa Chap Chap to
sishike.
Anashika namba foreign.
Hello. Oh. Ah, huwa yuko.
Uko na bahati bro.
Ai, ndio huyu kweli ni yeye? Wallahi ni yeye.
Nie.
Mm.
Oh, kata tu hiyo.
Toa BT.
Hello. Hello.
Toa BT.
Hello.
Yes.
Ni aje?
Poa.
Ni Mnode.
Ah, oh.
Ni aje?
Niko fiti, Jera.
Eh, umelost.
Ai, wapi?
Me actually I've been thinking about you.
Ah, Seji. Ya goma.
And I want to take you out on a date.
Hey!
Unacheka nini?
Chakula bure siwezi kataa.
Ah, so tuko on.
Ina depend ni siku gani, siku niko kazi.
Hauwezi kuwa kazi.
Ni lini?
Ndakushtua after this.
Si leo na si kesho, niko kazi.
Sawa.
Aya.
Hey.
Mnaona kukuwa single ni kujitakia guys. Eh?
Ai, na sikuwa nadhani anaweza kubali by the way.
Kukuwa single ni kujitakia, si hatukwangi wabaya, shida ni ya muulizangi.
So ni mi ati sijiamini.
Eh.
Ama ni venye unamwambia kam kejani badala ya twende date.
By the way, ni kama by the way unajua si umwambia manze jo
Ni kali. Come to watch Netflix.
Si ukam hivi.
niko area. Leo uko busy. Eh, lakini manze jo atashanga.
Tuko kwako?
I thought tulikuwa tumesahau tunaenda the next segment.
Ah ah.
Tuko kwako.
Ehe.
Sa dear,
Ehe.
Eh.
tunakupigia mdosi umwambie unataka kuresign.
Ako majuu.
Eh.
Ako majuu. Ako majuu.
Si ako wa majuu.
Eh.
Ai, video call.
Walai, Mungu moja, ako majuu.
Video call.
Umwambie umechoka na job, mtext.
Ah ah. Anaweza pigia nani?
Pigia stupid boy.
Eh,
Sina namba yake.
ah.
Stupid man uko na line kweli. Hana.
Sasa utapigia nani?
Aha.
Basi pigia boy wako.
Mwambie.
Umwambie.
Mwambie uoni tukienda mbali. Sioni mahali tunaenda.
Mwambie alimess.
Anajiamini huyo. Acha nipigie usikie.
Hiyo ni rahisi.
Sa ngoja, ngoja, ngoja.
Mwambie ngoja ngoja, mwambie umefikiria hiyo story yenyu, umeona tu akupe break manze.
Na hiyo break umwambie unaenda nini Diani.
Eh, umwambie hadi unaenda kurefresh your mind Diani, ukuja after 4
Indiani.
Hata tu ni jaba, but
days. Si jaba.
Call.
Eh, umwambie.
wa
Ama basi asicall boy wake.
Nicole nani?
Eh, sasa shida ni sasa atapigia brother yake.
Bestie. Homeboy wake.
Besti, Nicole Besti. Huyo atanitusi kwa mic, kwa atanitusi live kwa kamera.
Ah ah. Nani anamjua mwenye si tunajua?
Pigia Lenny.
Nimwambie?
Eh, pigia Leni.
Mwambie kuna venye amekunice venye anachukua matenje.
Eh, umuulize kama inaweza.
Guy, akimbwe hii nayo nitalipisha, sawa? Sawa.
Umwambie manzee Lenny na kwanza ukuwe serious, ulini nice mbaya venye ulikam interview.
Eh, namwambia kwanza hiyo base yako hiyo hiyo nimalize.
Hii endi hivyo.
Na venye unazichukua.
Hello.
Halo.
Hi Lenny.
Aje, poa sana.
Ni Joy from Kipawa.
Ehe.
Mi kuna venye tu nilikuwa nataka kufungulia roho.
Ehe.
Aki usini judge by the na feel niko shy kidogo, but kuna venye uko umenibamba.
Aha.
Na I was asking if we could meet up, we talk.
Mbona inakaa unanishikanisha?
Eh?
Mbona inakaa unanishikanisha?
Hapana, niko serious, niko genuine.
Sasa hiyo mambo labda tuongee, taongea tu.
Sawa, sawa, sawa.
Ah,
Uko na mtu hapo kwani? Hutaki kuniongelesha sahi?
niko na watu wengi.
Sawa, sawa. Acha nitakuvutia baadaye basi tuongee.
Sawa.
Sawa, bye.
I love you.
Guys, ilikuwa prank call. Ilikuwa prank call.
Lenny yako like, hiyo lazima tuongee.
Usishtuke akimpigia tena. Hii ndio yako ni save.
Mimi nimefikiria.
Manze hadi mimi venye nilikamapo hiyo day. Manze kuna venye.
You guys, mko on my wanted list by the way. So, juu tumeroll sana guys.
Lenny ameona Mungu leta. Anashangaa, leo niliamka na mguu gani?
Ajai sikia hivyo, kwani unataka kuniseti?
Wa, guys, tukimalizia juu naenda kuwafinyia kwa kona tu fulani hapo. Nadai mtu ambie your socials. Alafu nataka tumalizie by the way na Wakailo. Sawa?
Na perform.
Na nimesikia kuna ma accents zingine hatari hatari, nataka utupigie tu outro na accent, your favorite accent yenye unapenda kufanya, and like utupatie social media handles zako pia. Sema ziu Murigi.
Okay. Okay.
Ah, Mariga. Kai, mbona niko na Murigi kwa akili?
Ai, hata ama huo ndio angepigia.
Manze.
Mariga. Twende nalo.
So guys, mi naitwa kwa kila place Mariga Skits ama Mariga Creatives. Kila place. Yeah.
Mnode.
Mi ni Mnode kila mahali. Mnode pale IG, mnode_official. Ni underscore mnode. Hata usiandike ma underscore, andika tu Mnode official tutakama. TikTok pia ni Mnode, kwote tu.
Na hiyo dance manze ilikuwa ni imported
Ni imported.
Ehe.
na it's one of the dance yenye like tulifanya pale China and the dance went very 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 well
Ehe. Ehe.
because tulikuwa tunagurumisha something inaitwa keke.
Ehe. Ehe, wanna be that now.
Ulikuwa unafanya nikakugurumisha
Oh,
Ni kama generator.
Generator.
generator, so ni hivi tu.
Okay.
So tulikuwa ati si tunaingia mapema, tunamalizia mile mapalia luta continue, utatema
Ehe.
Z.
zi sitatema tenje, utaleta zi sitaleta
Tenje. Z. Tenje.
Tenje.
tunaweza support.
Anaweza support.
Ah!